Kwa jina naitwa Noela Mwamanga, natokea Italian Trade Agency ambayo ni shirika la kibiashara kutoka nchini Italia chini ya ubalozi wa Italy Tanzania. Tulikuwa na kongamano kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 7 ambayo hilo kongamano linahusu ilikuwa ni kuwalenga wakulima hapa Tanzania ili waweze wakapata mafunzo mbalimbali namna gani waweze wakakamata soko la Ulaya. Na vile vile tulikuwa tuna washiriki takribani 35 ambao washiriki hao wote wameweza kuparticipate hizo siku 5, na siku ya mwisho ambayo ni Ijumaa tarehe 7 tutaenda kutembelea different business sites ambazo tutaona shamba, kutakuwa ni shamba la matunda tofauti kama maembe, kutakuwa na machungwa, kutakuwa ni shamba halisi la Kitanzania ili waweze washiriki kutoka Italy, matrainers wetu waweze wakapata kuangalia namna gani mashamba yetu yalivyo, namna gani yanavyopandwa na namna vile wanaweza wakatusaidia kuangalia changamoto gani ambazo sisi tunazikwepa ili kufanya mashamba yetu yaweze yakastawi na vile vile kukamata soko la Kiitali. Labinova ni training ambayo ni kwa ajili ya farmers hapa Tanzania, na hao farmers tuna captivate soko zima kuanzia mkulima anavyoanza kupanda mbegu mpaka vile anavyochukua bidhaa zake kuzipackage na kwenda kwenye masoko mbalimbali duniani. Training hii ni kwa ajili ya masoko kwa ajili ya Ulaya, na vile vile tunapenda kushukuru sana serikali ya Mama Samia kwa kutupa mwongozo, na vile vile tunapenda kusema shukrani kwa ubalozi wa Italy pamoja na ACT na CRDB. Tumeweza kushirikiana vizuri sana na farmers wote, wakulima wote hapa Tanzania. Tunaomba sana kwenye tokeo lingine la Labinova ambalo linakuja, tunaomba mjitokeze kwa wingi, na vile vile tumeweza kukusanya hawa wakulima 35 ambao wameweza kuja kurepresent wakulima hapa Tanzania kuangalia changamoto gani ambazo wanazo, na katika training nyingine ambayo tunafanya ili tuweze tuka incorporate kwenye hiyo training vitu gani ambavyo vinaweza vikawasaidia wakulima hapa Tanzania. Asante.
Kwa majina naitwa Timoth Mmbaga. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Kilimo Tanzania, inaitwa Agricultural Council of Tanzania. Sisi ni miongoni mwa watu ambao wameratibu haya mafunzo kwa kushirikiana na ubalozi wa Italy. Lengo kubwa la mafunzo haya ilikuwa ni kuwapa ujuzi wadau wetu wa kilimo. Kwa nikizungumza wadau wa kilimo ni kwa maana watu wanaozalisha, wanaosindika na kufanya shughuli mbalimbali katika kilimo, ili kusudi waweze kupata elimu na ufahamu wa namna ambavyo wanaweza waka access masoko ya nje. Watanzania wengi tuna shida kubwa kwamba bidhaa zetu tunashindwa kuziuza nje kwa sababu tunakosa maarifa, tunakosa ujuzi, tunakosa taarifa muhimu za namna ambavyo tunaweza tukaingia katika masoko hayo. Sasa huu ubalozi wa Italy tunaushukuru sana kwa sababu ulishaliona hilo tatizo, na sisi Baraza la Kilimo kwa kushirikiana na wadau wengine kama CRDB tukakaa pamoja na balozi tukaona hii ni wazo zuri. Kwa hiyo tukashiriki katika kutafuta wadau wengi wanachama Baraza la Kilimo na wadau wengine wa CRDB. Kwa hiyo mafunzo haya yakaendeshwa. Lengo kubwa, na haya ni ya mwanzo tu, yatafuata mengine, wanapanga kufanya Arusha au Iringa kupata elimu zaidi, kwa sababu huwezi kupata elimu mara moja afu ukaweza kufanya, lazima upate na zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunafikiri kwamba haya mwisho wa siku yatatuwezesha sisi kama zilivyo nchi zingine, nchi jirani hapa, sitaki kuitaja jina, masoko ya nje yale wanapita tu kama kawaida, kama ya nyumbani, kwa sababu walishakuwa na hizi elimu kwa muda mrefu. Kwa hiyo na sisi tunataka tupate hizi elimu. Na pia kwa upande wa Italiano kuna wana teknolojia mbalimbali ambazo pia tunaweza tukafanya. Kwa mfano kwenye sekta ya ndogo ya korosho, teknolojia ya viwanda vya ubanguaji wa korosho ambayo tulikuwa tukiitumia Tanzania kwa muda mrefu imetoka Italy, viwanda vile vimetoka Italy. Kwa hiyo wana teknolojia mbalimbali hata kwenye umwagiliaji, vifaa vya kumwagilia maji, pampu za Kitaliano watu tunazifahamu zote kwamba ni bora zaidi. Kwa hiyo tunategemea kwamba baada ya hapa sasa tutakuwa sisi tunazalisha na wenyewe wanatupatia teknolojia na sisi tunatoa mazao na vitu kama hivi kusudi tuweze kukuza uchumi. Kilimo kinatakiwa kichangie asilimia kubwa sana ya uingizaji wa fedha za kigeni hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hii ni moja ya hatua mojawapo ambayo tunafanya kama Baraza la Kilimo na wadau wengine kuchangia kuhakikisha kwamba nchi yetu inaweza kuuza nje mazao, hasa mazao ya haya ya korosho na mazao ya mboga mboga vile vile. Yeah.
Asante sana. Jina langu naitwa Helen Masanja. Mimi ni mkulima kutoka Bagamoyo. Nalima mboga mboga, yani unaongelea pilipili za rangi ambazo ni nyekundu, njano, na tunazilima kwenye greenhouses. Vile vile tunalima mazao ya nje Kama vile bilinganya, nyanya, mahindi na vitu vingine. Tuna mazao ya kilimo au mazao ya biashara. Tunalima korosho pamoja na chikichi. Kwa kweli hii training ya ICE, Italian Trade Agency, kwa kifupi ni kwamba imekuwa ni fupi sana. Ilikuwa inapaswa iwe ndefu kidogo ili nini? Watu wengi tunufaike zaidi. Tumenufaika sisi tuliokuja, lakini naamini sisi tulionufaika na makampuni yetu yataenda kunufaika, hata wale watu wanaotuzunguka. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba tutapeleka huu ujuzi tuliofundishwa. Ni siku 5 tu, lakini imekuwa kama tumejifunza mwaka mzima au kozi nzima ya ufundishwaji wa matumizi ya vitu mbalimbali, hasa hasa kwenye masoko ya nje. Manake ilikuwa inalenga kumjenga mkulima wa kawaida ambaye mkulima kama mimi, ili niweze kuuza mazao yangu nchi za nje, hasa Ulaya. ICE kwa kushirikiana na ubalozi wa Italy tunawashukuru sana, na tunategemea kwamba hii itaendelea na mwendelezo huu, na sisi tutaonyesha kwamba tumepata mafunzo na tumefanikiwa zaidi, maanake tutaonyesha ufanisi wenyewe kwa vitendo. Wale ambao watafanikiwa kwenda Italy kama walivyosema, nadhani wanaweza wakaeleza zaidi watakapokuwa wamerudi, watuambie ni nini walichokipata kutoka Italy. Lakini mimi naamini hapa nilipofikia kwa kweli nimenufaika sana. Walimu wetu wawili Truri na Michelle wamekuwa ni actually vivutio kwetu, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunafikiria kama vile ni training za kawaida, lakini imetokea kwamba sio training za kawaida, ni training ambazo zinaenda kuleta tofauti ya kile tulichokuwa nacho mwanzo na tutakachokuwa tunakifanya sasa hivi na baadaye. Asanteni sana.